Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Leo tunakwenda kukitazama kisa cha Abelard, mwalimu fataki aliyepata adhabu ya kuhasiwa. Lakini kwanza, kabla ya kuanza kisa hiki, nataka nikupatie ladha ya wimbo wa Mkongomani anaishi Australia. Anaitwa FUTURE DESTIN'. Jamaa alikuwa ni mkimbizi kabla ya kuhamia nchini Australia na kudili na sanaa zaidi. Mkwaju wake unaitwa TO'ETE, na hiki ni kipande tu kisikilize mwenyewe. Kama ukiupenda zaidi, hususan kwa ndugu zangu wa Kongo kule, nimekuwekea linki hapo chini ya hii video. Itakupeleka moja kwa moja kwenda kuusikiliza wimbo huu mzuri sana. Kwenye microphone ni Volda bin Baijuka.
Future. Ula ya babo batenda chwa balola na boba tona yoba alela na boba baungwe na matoma oboba bila bitwa ungilwe maoba nibo ombeta ike ba moba mwe mechutwa bo owa makala tole moba wa boba.
Duniani kuna mengi sana ya kale, tena yenye mafunzo makubwa ndani ya maisha yetu. Kuna wakati walimu hupitia nyakati ngumu sana kutokana na sababu mbalimbali ambazo zingine hutokana na wao wenyewe. Siwasemi vibaya, ila hivyo ndivyo ilivyo. Katika kitabu cha Icons of the Middle Age, Rulers, Writers, Rebels and Saints, katika juzuu ya kwanza kabisa kilichoandikwa na mwandishi Lister M. Mattison, kuna simulizi ya Mwalimu Abelard. Ni kisa cha Mwalimu Abelard kuhasiwa kutokana na ufataki wake. Angelikuwa hapa Tanzania basi angeliswekwa jela miaka 30 bila huruma. Abelard alitoa kitabu chake kilichoitwa Historia Calamitatum, kikiwa na maana historia ya maisha yangu, ambacho mwandishi Lister amekitumia kuelezea kilichompata Mwalimu Abelard. Kwanza, Abelard inaelezwa ya kwamba alikuwa ni mtu mmoja mbishi sana. Wakati anasoma tauhidi katika shule iliyosimamiwa na kanisa la Notre Dame, alikuwa akibishana sana na walimu wake kila siku. Ilifikia hatua Abelard alimuona mwalimu wake kuwa ni kilaza tu darasani. Aliona kwamba hawezi kumfikia yeye wakati alikuwa ni mwanafunzi tu. Wakati huo Notre Dame walikuwa ni kawaida yao kuwateua wanafunzi machachari wa fikra ili wawe walimu. Basi Abelard alikazana sana kufanya mabishano ya kitaaluma na mwalimu wake aliyefahamika kwa jina la William. Na katika midahalo mbalimbali, Abelard mara nyingi alikuwa anaibuka kuwa mshindi, na wakati mwingine alimshinda mwalimu wake mwenyewe. Kutokana na umahiri wake katika tauhidi, ambapo hatua iliyopita kabla ya tauhidi alikuwa ameshapitia masomo ya lazima ambayo yalikuwa ni trivium na quadrivium. Abelard akateuliwa kuwa ni mwalimu hapo Notre Dame. Palikuwa ni mahali pa tauhidi na falsafa, tena zaidi zilihusu mambo ya dini. Hivyo Abelard akateuliwa kuwa mwalimu akiwa na umri wa miaka 25 tu. Abelard akafundisha hapo Notre Dame kwa muda mfupi na kuhama. Akatafuta eneo lake kusini mwa mji wa Lutetia, ambayo sasa ni jiji la Paris huko Ufaransa. Yeye mwenyewe alizaliwa Uingereza na alikwenda Ufaransa kwa ajili ya kusoma. Lutetia ni mji ambao ulikuwa umekuzwa sana na Warumi katika karne ya kwanza, na wakazi wengi walikuwa ni watu wa kabila la Parisi na wale waliotokea eneo ambalo sasa ni mji wa Celtic. Miaka mingi baadaye, baada ya kuanguka kwa dola ya Tukio, Waparisi wakaibuka na kuwa na nguvu. Baadaye mji ukajulikana kwa jina la Paris mpaka sasa. Basi Abelard alipata eneo na kujenga shule yake. Kama ilivyo kawaida ya kwamba shule haikosi wanafunzi, Abelard akapata wanafunzi wengi sana wa masomo ya awali, yani trivium na quadrivium. Pia alipendelea kufundisha lugha, hivyo alichapa kazi ili apate fedha za kujikimu kimaisha. Wakati alipoanza kutembelea tena Notre Dame, mahali ambako alianza kufundisha, alikuwa anakutana na wanafunzi wengi kujadiliana nao masuala mbalimbali ya kitaaluma. Kadiri siku zilivyosonga mbele, aliendelea kutembelea tena Notre Dame. Huko akamfahamu mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Heloise. Binti huyo alikuwa ni mpwa wa mwalimu mmoja hapo hapo Notre Dame. Ilikuwa ukiwa mwalimu wa shule ya hapo Notre Dame, basi unaheshimiwa sana na unapaswa kuitunza heshima hiyo. Kosa moja tu linaweza kukuvua heshima yote uliyokuwa nayo. Basi mpwa wa binti huyo alikuwa anaitwa Mwalimu Fulbert. Inaelezwa ya kwamba alikuwa ni mkali sana, lakini aliheshimiana vema na Abelard kutokana na nguvu ya ushawishi kupitia majadiliano. Abelard alipata kujiamini sana katika mazungumzo yoyote yale. Hivyo alifaulu kumshawishi Mwalimu Fulbert kuwa yeye awe anakwenda nyumbani kwake kwenda kumfundisha binti yake. Binti huyo aliyeitwa Heloise alikuwa akiishi na mjomba wake Mwalimu Fulbert katika uangalizi mkubwa sana wa kimaadili zaidi. Hakuruhusiwa kutoka mara kwa mara. Hii ilikuwa ni kutunza heshima ya Mwalimu Fulbert hapo Notre Dame. Mwalimu Abelard alianza kazi ya kumfundisha Heloise nyumbani kwao, tena kila siku jioni. Katika kitabu chake anaeleza ya kwamba alifikia hatua ya kuomba kazi ya kumfundisha Heloise nyumbani kwao ili iwe ni rahisi sana kwake kumtongoza. Lengo kuu lilikuwa ni kulinasa penzi la Heloise. Sasa akaanza kumsomesha, lakini Abelard hakuambulia chochote kwa yule msichana. Heloise alikuwa anamchongea kwa mjomba wake Mwalimu Fulbert, lakini Abelard alimsihi Fulbert kwamba aendelee tu kumfundisha Heloise nyumbani kwao. Fulbert alikubali. Ikafikia hatua Heloise akanasa mtegoni na akawa anafanya mapenzi na Abelard kwa siri sana ili mjomba wake Fulbert asijue. Waliendelea na mchezo huo mpaka watu walipoamua kumweleza Fulbert ya kwamba binti yake ana mahusiano ya kimapenzi na Abelard. Hapo Abelard alikuwa ameshashinda ufataki wake. Abelard alifikia hatua ya kuwatelekeza wanafunzi wa shule yake na kuelekeza nguvu kwa Heloise. Lakini pamoja na watu kumweleza Fulbert, yeye hakuamini kabisa mpaka alipogundua kuwa Heloise ni mjamzito. Hapo Fulbert alipata hasira sana, wakati Abelard yeye alikuwa anafurahia ushindi wake. Naam, alifanikisha ufataki wake. Baada ya mazungumzo ya kifamilia kupita, walikubaliana kuitunza siri hiyo, maana ingejulikana Fulbert angelishushwa cheo hapo Notre Dame. Sasa siku zikazidi kusonga mbele. Wakati huo Fulbert alikuwa na hasira sana ya kwamba binti yake hatoweza kusoma tena. Akaamua kutangaza kuwa analea mjukuu. Hapo shida ikaanza. Heloise alichukizwa sana na hilo jambo. Fulbert akaamua kupanga njama. Aliwapa kazi vijana kadhaa ambao walikuwa ni wahalifu kwenda kumvamia Abelard na kisha wamhasi bila ganzi. Wakati Abelard akiwa amelala, ghafla akavamiwa na watu wasiojulikana. Wakafanikiwa kumfanyia kitendo walichoambiwa. Abelard aliugua kwa siku nyingi sana, na wahalifu wawili kati ya wale waliokuwa wamevamiwa walikamatwa pamoja na Fulbert. Baada ya Abelard kupona majeraha, aliamua kujiunga na shirika moja hapo Notre Dame na kisha akawa ni mtawa. Pia alimwamuru Heloise ajiunge na watawa wa kike. Heloise alikubali na ikawa hivyo. Tazama, Mwalimu Abelard aliambulia kuhasiwa. Ingelikuwa ni hapa Tanzania basi angeenda jela miaka 30 bila huruma.
Sasa hapo lipi ni bora, kwenda jela miaka 30 au kuhasiwa? Huenda Abelard angeweza kutupatia majibu, lakini hayupo tena na sisi. Leo hii nchini Tanzania maeneo mengi sana, hasa ya mjini, kumekuwa na watu wanaoenda kufundisha tuition majumbani kwa wanafunzi husika. Basi wazazi na walezi kuweni macho kama mwanafunzi ni binti. Habari hii iliyoandikwa ni ya kweli, tena ni ya miaka mingi sana iliyopita, lakini ina mafunzo mazuri sana. Marehemu Edwin Semzaba alitoa kitabu kuhusu tabia ya Ngoswe. Hadithi ile inaendana kabisa na historia ya Calamitatum ya Mwalimu Abelard Fataki aliyeishia kuhasiwa. Kwa hiyo uangalifu mkubwa unahitajika katika hao wanaokuja kufundisha watoto majumbani mwao. Jihadharini sana wazazi. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.